Kituo cha Utamaduni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kimekabidhi msaada wa mazulia 66 yenye thamani ya dola za Kimarekani 30,000 kwa ajili ya kutumiwa na misikiti, madrasa na vituo vya kulelea watoto yatima na wale wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye hafla ya makabidhiano hayo jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa taasisi inayojishughulisha na kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu ya Nyota Foundation, Dr. Ahmad Khatib ameshukuru serikali ya Irani, ambapo amesema msaada huo umekuja kwa wakati muafaka na utawafikia walengwa.
Msaada kama huu tumepewa kutoka serikali ya Jamhuri ya Iran kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Tanzania bila ya ubaguzi, ya kuweza kuwasaidia misikitini, sehemu za masomo kama mashule na madrasa.
Welcome. And I appreciate all of you for your pay attention to this ceremony. In the ayah of the Holy Quran I recited, Allah said to the mu'minin and people to spend some of their money and properties.
Kilisha kwa wenzangu kuwa ninashukuru sana au tunashukuru kwa kupata zawadi hii ya mazuria ili kuweza kuihifadhi pale msikitini na kuweza kutusaidia, kwani tulikuwa hatuna kabisa mazuria. Na
Aidha, baada ya hafla hiyo ya makabidhiano kulikuwa na kisomo cha Qur'ani tukufu kilichosomwa na Muhammad Taki Khan ambaye ni raia wa Pakistan anayeishi nchini Iran na amehifadhi Qur'ani yote.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله.
Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10.
Zaidi.